فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, mimi najaliwa kuswali sala ya usiku, yani qiyamul laili au tahajjudi. Je, sala ya witri ni swali kabla ya kulala au ni swali baada ya sala yangu ya usiku? Aljawab, salatul witri sunnatun muakkadatun thabatat fi sunnati an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Jawabu ni kwamba kwanza kabisa sala ya witri ni sunna iliyogogotezwa au ni sunna iliyotiliwa mkazo na kusisitizwa, na imethibiti sala hiyo katika sunna, kwa maana kupitia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu kana yusalliha wa lam yatrukha la fi safar wala fi hadar, kwa namna ambavyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiiswali sunna hiyo ya witri, na wala haikuthibiti kuwa aliwahi kuiacha sunna hiyo, sawa sawa akiwa katika safari, yani akiwa msafiri au akiwa ni mkazi katika mji wake, haijathibiti kuwa aliwahi kuiacha. Lakini vile vile katika upande wa wakati, jambo la kwanza kabisa, laqad ajma'a kullu ulama ala anna salat alwitri la takunu illa ba'da salati al-isha wala khilafa baina alulama fi hadha. Maulama wanakubaliana wote bila ikhtilafu yoyote ya kwamba wakati wa sala ya witri hauwi wakati huo isipokuwa baada ya swala ya Isha. Yani witri ni kuanzia baada ya swala ya Isha, wayastamiru waqtuha aidan ila qubaili adhan alfajr, na wakati huo unaendelea kuwa upo mpaka inapokaribia au unapokaribia ule wakati wa adhana ya alfajiri. Dalili ya hayo ni hadithi ya Abi Basra radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Allaha zadakum salatan fasalluha baina al-isha'i wal-fajr. Katika riwaya inna Allaha zadakum salatan sadisatan ala hiya al-witru. Hadithi hiyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuzidishieni sala nyingine iswalini baina ya isha na alfajiri. Amepokea hadithi hiyo Imam Ahmad. Lakini vile vile kwamba wanasema maulama, al-afdalu an tusalla al-witru fi thuluthi al-akhir min al-layl, kwamba bora zaidi ni kuwa hiyo sala ya witri iswaliwe katika thuluthi ya mwisho ya usiku, kwa maana ule wakati wa mwisho mwisho wa usiku, sehemu ya tatu ya mwisho katika usiku. Hiyo ni bora zaidi, kwa maana aiswali mwisho wa usiku na iwe ndiyo mwisho wa sala yake katika siku hiyo au katika usiku huo. Na ndio maana katika hadithi ya Ibn Abbas pia amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ij'alu akhira salatikum min al-layli witran, amesema ya kwamba fanyeni sala yenu ya mwisho katika usiku iwe ni witri. Lakini vile vile katika fatwa za maulama ni kwamba kwa yule ambaye khafa alla yaquma al-laila, anahofia kuwa hatosimama usiku, kwa maana ana yakini au anadhani dhana kubwa ya kwamba hatoweza kuamka wakati wa usiku, basi huyo aswali witri yake mapema, yani katika mwanzo wa usiku, ili alale hali ya kuwa witri ameshaswali, kwa kuwa na hofia kuikosa katika wakati wa usiku. Na hayo pia ndiyo ambayo alihusiwa sahaba Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu aliposema kwa kusimulia yeye mwenyewe ya kwamba auswani khalili bi thalathin la ad'uhunna hatta amut, kwamba amenihusia kipenzi changu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu, na kwamba nisiaache mambo hayo matatu mpaka nitapokufa, mpaka kufa kwangu.
Moja ya mambo hayo matatu ni kusema kwamba alimuhusia wanaumina ala witrin, na kulala baada ya kusali witri, kwa maana aswali witri ndipo alale. Kwa hivyo hukumu ya swala witri kuhusu wakati wake ni kwamba bora zaidi kuiswali mwisho wa usiku, lakini kwa ambaye anahofia kutoweza kuswali mwisho wa usiku, basi bora kwake ni kuswali muda mwingine wowote ambao utakuwa ni kabla ya mwisho wa usiku, na akijaliwa kuamka usiku kwa sala ya tahajjudi au qiyamul laili, basi anaruhusika kuswali qiyamul laili au tahajjud, lakini haruhusiki kuswali witri mara mbili katika usiku mmoja, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la witrani fi lailatin, kwamba hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Kwa hivyo akiamka ataswali sunna kawaida atakavyoweza kuswali, na haitolazimu kwake tena kuleta witri nyingine, kwa sababu witri haijikariri zaidi ya mara moja katika usiku mmoja. Wallahu ta'ala a'lam.